Kristo iendelee kukaa pamoja nasi. Amina. Asubuhi ya leo, siku ya pili, tukiendelesha somo ya kuendelea kujifunza sababu gani Mungu anatukataza tusitafute msaada katika miungu, tusitafute msaada nje ya Yesu Kristo, tusiwaendee wenye walishaka kufa au kuwaendea watu wenye wanaweza kutusaidia kwa kuita wenye walishaka kufa, ndipo sasa tuweze kuwauliza kama tufanye nini au tutembee namna gani katika maisha yetu sisi ambao tunabaki tukingali hai. Niwaambie njia ingine yenye shetani na njia zile wanatumika ndani yake ni mandoto za usiku. Unajikuta uko nalota baba mwenye alishaka kufa, unalota wenye walishaka kufa, wanakuja wanakuambia, alafu mtu anakosa kama afanye nini, nachanganikiwa. Na ni ile yenye iliacha tulisema tujifunze maandiko vizuri, maandiko yatatusaidia kwa kujua hila ya shetani, kwa sababu katika Biblia utakuta sasa watu wenyewe wanadanganya watu na wanatudanganya katika njia za unabii, kunena, wanasema si tunavitosha ndani ya Biblia. Si Biblia nzo kwenye mnaona kwa mfano tekst ya jana yenye tulisoma, Musa anatokea, Yesu anazungumza naye, wanazungumza pamoja na Elia, lakini sasa Mungu anakataza kusema musisikilize Musa, musisikilize na Elia, lakini musikie Yesu peke yake. Alors wanajikuta Musa anatoweka, anarudi tena, hayuko tena pale. Pale ni problem. Mtu anajiuliza, mbona Biblia inaonesha ya kwamba kuna watu wenyewe walikuwa wanazungumza na Yesu, yeye mwenyewe alizungumza na watu wenyewe walishaka kufa. Alors zile ni machangamoto ambazo tunaweza kukutana nazo mara na mara. Ile teksti ya Samueli, ukitafuta utafiti na kusoma, unatafuta vitabu. Wakati ninawaambia tuwe wasomaji na tujikaze kwa kutafuta, tafuta Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kifaransa, kama unajua Lingala, kama unaweza kupata tena Biblia kwenyewe unakuta kuko makomantere zitakusaidia. Ukisoma komantere yenye nasema juu ya Samueli kukuja, wanasema haiko Samueli yeye mwenyewe, lakini ilikuwa mashetani wanakamata sauti na kuleta nini roho ya Samueli, kwa sababu Samueli hawezi kutokea katika nyumba ya mchawi. Hapana. Watu wa Mungu hawawezi kutokea katika nyumba za watu wa dunia. Hapana. Lakini ni manifestation ambazo zinaweza kukua warevenao. Kama unasikia watu wanasema Mbu Maria tulimuona alikuja, alisema nasi hivi na hivi. Vile ni vitu vya kawaida katika maisha ya ulimwengu wa kiroho. Alors visikuletee kuwaza ya kwamba hata mnakataza vile kwa sababu nye mko wa Kristo, nye mko na jiwazia. Alors unakuta vita inakuwa katikati ya mafundisho, iko shida. Ndio maana tunapaswa kujihadhari sana, na kama mnasikia kitabu ya Yakobo inasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu mtu atahukumiwa kwa mafundisho yake aliyoyatoa katikati ya watu. Hivi lazima tuombeane sana, mtu anapofundisha na unaposikiliza ujue ninasikiliza mwalimu wa namna gani. Kwani maandiko yanasema mjue ya kwamba siku za mwisho walimu watakuwa wengi sana. Ninapenda tuanze kusoma ile text ili tuendelee kutambua mzuri mbele tusome text zetu za leo. Tukamate Timotheo ya barua ya Paulo kwa mtoto wake Timotheo, mlango barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo mlango wa 3 verse ya kwanza mpaka kufika verse ya 7. Barua ya pili ya Paulo kwa mtoto wake Timoteo, mlango wa 3 verse ya kwanza mpaka kufika verse ya 7. Inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani au shukuru, wasio safi, wasiopenda wenzao, wasiotaka kusamehe, washitaki wa uongo, wasiojizuiza, wakali, wasiopenda mema, wadanganyifu, wakaidi, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko Mungu mwenyewe, kuliko Mungu, wenye mfano ya kuogopa Mungu lakini wakikana nguvu zake. Ujiepushe nao, kwa sababu katikati ya hawa ni watu wanaoingia nyumba za watu wakipata wanawake wajinga wenye mizigo ya zambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifundisha siku zote, lakini hawawezi kabisa kufikia kujua kwa kweli. Donge mafundisho ambayo hayawezi kufungua mtu, na wakitafuta tafuta tu kukovengre mtu katika mafundisho ya uongo, ni hali ambayo tuko nayo kwa siku za leo. Alors lazima tujihadhari na tujiangalie. Ndio maana chapitre sasa ya 4 ya barua ya kwanza inasema, chapitre ya 4 sasa kwa barua ya kwanza inasema, basi Roho anasema waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani, mafundisho ya mashetani, wakisema uongo kwa udanganyifu, wakichomwa moto zamiri zao wenyewe, wakikataza watu kuoana na wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu ambavyo alitupatia kwa kushukuru, na walio na imani na kujua kweli. Kwa maana alors pale chini sasa, kwa maana kila kiumbe. Alors utakuta pale sasa verse ya 5 na itahakikisha tutafika kwa verse ya 5 katika mafundisho kwa siku mbili zenye ziko mbele yetu. Donge mjue tuko kwa siku, mtu asipokuwa kama mliona jana ninawaambia, mtu ajikaze kujisomea Biblia kwanza. Soma Biblia, soma Biblia we peke. Alors tutasema kwa wale wenye hawajui sasa kusoma, tufanye nini ili mtu asiende anguka pia katika mikono mibaya. Donc ni pale kwenye nataka kuendelea kuwakumbusha ya kwamba mjue tuko katika hatari kubwa, kwa sababu kweli nzo yenye iko inaharibiwa. Kweli ya maandiko, kweli ya neno la Mungu ndiyo yenye yako yanaharibishwa kabisa. Basi ni katika tu revision, lakini mkamate text zetu za leo ni Waroma sura 1 na Mathayo sura 15. Waroma sura 1 kwa mwenye anaandika. Waroma sura 1 verse ya 16. Waroma sura 1 verse yake ya 16 na kuendelea mpaka 25, na Mathayo sura 15 verse ya kwanza mpaka verse ya 9. Ninaanza na Waroma. Waroma sura 1 verse ya 16. Nasemeka, kwa maana sioni haya kwa habari njema, kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu kwa kila mtu anayeamini, kwa Muyuda kwanza na kwa Muyunani vile vile, kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana kasirani ya Mungu imefunuliwa kutoka mbingu juu ya uasi wote na uovu wa watu wanaofunga kweli kwa uovu, kwa sababu maneno ya Mungu yanayojulikana yanaoneshwa ndani yao, kwa sababu Mungu amewaonyesha. Kwa sababu maneno yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana wazi, yanafahamika kwa kazi zake, hata uwezo wake wa milele na uungu wake unaonekana wazi. Wasiwe na uzuri au wasiwe na mambo ya kusema Mungu anaweza kuwahurumia wakipotea au watu wakienda mbalimbali, wakikosa kumjua Mungu, Mungu hawezi kuwa tena na huruma juu yao, kwa sababu umungu wa Mungu na kazi yake inaonekana wazi. Kwa kuwa 21, wakati walipojua Mungu hawakumtukuza kama Mungu wala kumshukuru, lakini walikuwa bure katika mawazo yao na mioyo yao iliyokuwa pasipo ufahamu, iliyotiwa giza, wakisema ya kuwa walikuwa wenye akili, walikuwa sasa wapumbafu, wakabadilisha utukufu wa Mungu au umungu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mutu wa kuharibika na ya ndege na ya nyama wenye miguu mine na ya vitu vya kutambaa. Kwa sababu ya maneno haya Mungu aliwaacha kabisa katika tamaa za mioyo yao, wafuate zile sanamu zao, wafuate vile vitu, wafuate ule uchafu yao. Banakatala Mungu, sasa banatafuta tafuta Mungu na kutengeneza Mungu mumandege, muvitu na mafoto ya watu. Ukiona mafoto leo zenye watu wako wanaabudu. Kwa sababu ya maneno haya Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu yao, wafuate uchafu, hata wakaharibiana heshima ya miili yao, kwa maana walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo, wakaabudu na kutumikia kiumbe au viumbe kupita Muumba anayebarikiwa kwa milele. Haleluya. Manake mjue ya kwamba tujilinde sana.
Ibada ya kutoka kwa Mungu na kuabudu miungu iko karibu karibu nasi, karibu nasi. Niwapatie mfano. Sisi mwenye alileta kanisa lenye tukwamo leo missionnaire anaitwa Hurbret. Sawa, nasema Horobe. Unapoona foto yake na bibi yake, mimi nashangala, mimi nasema huyu mwenye alifikaka huku huyu. Nilikuwa ninasikia baba yangu na iko nasema Horobe missionnaire kutoka Amerika alikuwa mtu wa kupenda sana kuleta habari njema ili atufunulie siri ya Biblia vizuri. Lakini cha kwanza chenye alikazana nacho, alikuwa anapenda asitustushe na lugha yake. Alikazana ajifunze lugha yetu. Unajua kujifunza lugha ya mtu inakusaidia kujua na namna yake ya kuabudu. Kama unataka kusema mimi nataka kusaidia hii mtu nimuletee Mungu kabisa, ujikaze ujifunze lugha yake, kwa sababu na katika lugha na masemi nzo kwenye kuko makode ya kuabudu kwake. Alors sasa nilikuta Horobe anajua Kinande na misho yetu mzuri. Nilijiuliza alifanyaka nini? Alijikaza, anasema Kinande mzuri kushindia si. Sawa? Alors unakuta saa unaimba kwa nyimbo zenye zilitungiwa kwa wakati. Mama alikuwa kananiimbia wimbo ya kusema la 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 ya Kinande, la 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 omuendi wekalile arehai. Sawa? Alors unakuta wimbo walitunga wakikamata maneno ya Nouveau Testament, donc les quatre évangiles. Omuendi wekalili arehai oyuwite okomakamangana naya erilusha nerilami. Mnisamehe kwa nyewe hapa mimi naingia sasa mulugha yetu mwenyeko humu, mnisamehe. Lakini ukikuta wakati anatafsiri Biblia, anaandika maneno ya Biblia mulugha yetu, alijikaza asikoseye lugha. Sasa nikifika wakati ya kuanja kumwabudu na ndio mimi naanja beba foto yake munjia, mimi nasema mie Horobe nzo Horobe. Na mimi naanja tembea na foto yake. Mungu atakasirika. Sawa? Mama mmoja nilimuona na niko ninafundisha hii somo hapa kwa kase pale kule yulu. Niko ninatoka lakini mimi nakuta sasa mama alishaikala kuvitika vyake na iko na foto ya William Branham. Nikamuuliza, mama, hii ni foto ya nani? Ati ule nzo, ule nzo. Sasa nilimwambia ule nzo nini? Nzo kusema nini? Alors sasa nilitaka mfundisha, mimi nasema pale ni mubaya, usitembee na foto ya, mnajua bale nzo wenye tunaita ba frere leo. Wanapenda William Branham na walitokaka kukanisa tu, wanasema mwenye hayabatiziwa kwa jina la Yesu pekee anapotea, lakini sie nzo tuko mkweli. Unakuta sasa William alishakuwa tena kwao sanamu. Ndiyo. Sasa naona ndugu zetu, mtu anabeba sanamu ya Maria iko wanaenda pole pole, iko mbele, watu wanamfuata. Nilisomeaka kwa Katoliki Muhangi na Masumu. Alors sasa tunaenda ku Lourdes. Mimi naona wakati tunafuata sanamu ya Maria tuko tunaenda, tunaifuata, tunaenda surtout mu periode ya Pasaka. Mimi naona heshima yetu yenye watu wiko nayo, banaenda, tunaenda ku Lourdes, tunarudi. Sasa nilimjua Mungu na mimi nilitaka kuwa Mkatoliki tu juu ya ile. Nilifurahi sababu anaona adabu na utaratibu ya mzuri. Nilitakaka tu nigeuke na mimi niseme nitakuwa Mkatoliki sababu nilikuta ibada yao iko na adabu na utaratibu. Sasa nilikuya jua Mungu. Nilisema Mungu, Unisaidie nikiona tu sanamu ya Maria nipite mbio mbio nisiangalie mara mbili. Probleme yetu ni nini? Probleme yetu ni pale Biblia inasema Mungu mtakatifu wa milele aliyetuumba vitu vyote, kwa nini mumetoka na munaabudu sasa vitu kwa nafasi yangu? Munabadilisha umungu wangu, aloro vinageuka vitu vyenye munakamata katika mikono yenu. Munisamehe kama mama baba ulileta rafiki mkatoliki iko humu, nzo maana nilianja kuhorobe mwenye nitaona iko napiga magoti mbele ya horobe, nitakufukuza mara moja, sema toka toka horobe. Hata ni missionnaire hatuna dua ya kumu, hapana. Na mimi najua ilikuwa kamubaya kukuya yake na barepresenta mpaka tutie manguo chini na maua. Nini? Ile ndio ilikuwa ka desturi. Na mnajua ilikuwa periode ya ukoloni. Kwa periode ya ukoloni walikuwa wanabeba bakolo mkipoi. Ba komisere vote wenye walikuwa banakuwa, si mnaona kwenye Lubero kwenye kuko mazone, ndiyo kwenye kuko hibiro ya mabrike ya zamani, kwenye kulikuwa mabiro za leta, kila kolo mtu wa leta walikuwa wanambeba kukipoi, ndiyo. Alors ile manjia zetu za zamani za vijijini vyenye kulikuwa mnaona wanapanda ile vikilau kusudi babebe manjia zenye zilikuwa zinatosha mkubwa kwa kutoka mu komine fulani au muvile fulani kuenda fasi nyingine, ilikuwa tu kubeba wakubwa wa ukoloni kwa kipoi. Na horobe nabo kuku wakati tulikuwa tunatazama, alors naye saa nakuya mara moja tunatandika chini vinini, aske naye alishakuwa Yesu au alishakuwa namna gani? Na mapokezi ya heshima nayo haiko bie. Tunaangukaka mu probleme ya adoration ya mutu au culte de l'homme bila kujua. Tunapopokea mutu, ni vizuri kupokea mtu mkubwa na heshima, sababu mkubwa na stahili, lakini tusigeuke na baba baba. Mimi nasema baba alishakuwa baba yesie wote kwe. Baba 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 karibu baba karibu baba. Nasema hii maneno yenye tuko tuna prononce itatuleteaka kwangwa mbele ya Mungu. Mnajua Mathayo sura 23. Yesu anasema mnapotembea pamoja na Wafarisayo, wanaikala katika kiti cha Musa, wanapenda kuvala vinguo vya mrefu refu na kuitwa baba fasi yote, lakini ninyi msiite mtu baba, mko na baba mmoja mbinguni. Ndiyo, msiite mtu bwana, kwa sababu bwana wenu ni ngapi? Ni mmoja. Hakuna kitu kibaya chenye kimeharibu Kongo sababu ya culte de l'homme. Tunaabudu Mungu mtu sana. Mobutu tulimwabudu sana. Alors unakuta tunatosha Mungu kwa nafasi yake, alors tunapatia mtu heshima yenye tungepatia nani? Mungu. Ile ni probleme. Alors nzo text nasema ninawaambia ya kwamba Mungu ambaye ni Mungu wa milele, anayekuwa mwenye anajulikana kuwa muumba, hatuwezi kumlinganisha na vitu. Alors tutengeneze tengeneze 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 hivitu ambayo nzo yenye itaacha tunawaza ya kwamba vile vitu viko vinatutia a contact tupate msaada, lakini sasa ngombe tunakuwa tumeanguka katika kuabudu masanamu bila kujua. Usifanye mtu kuwa sanamu, usiabudu mtu, usiabudu na sanamu yoyote. Ndiyo, haleluya. Somo letu linasema hivi, tuanje soma teksti ya pili, Mathayo sura 15. Mathayo sura 15 verse ya kwanza mpaka kufika verse ya 9. Mathayo 15 verse ya kwanza mpaka verse ya 9.
Halafu Wafarisayo na waandishi walikwendea Yesu kutoka Yerusalemu wakisema, kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi za wazee? Kwa sababu hawanawi mikono yao wakati wanapokula chakula? Akajibu akawaambia, kwa nini na ninyi vile vile mnavunja amri za Mungu kwa sababu ya nini yenu? Ya desturi yenu? Kwa sababu Mungu alisema, heshimu baba yako na mama yako, na yeye anayetukana baba yake au mama yake afe kufa. Lakini ninyi mnasema, kila mtu anayemwambia baba yake au mama yake, yote uliyopaswa kusaidiwa nayo na mimi nilishaipeleka kule kuchumba cha maombi, hivi basi baba aloru. Mnasema hana probleme na Mungu, yeye haheshimu baba yake. Mumefanya neno la Mungu kuwa namna gani? Kuwa bure. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya desturi zenu. Ninyi wadanganyifu. Isaya alitabiri vema juu yenu akisema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao ni mbali nami, lakini wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya watu. Haleluya. Somo letu linasema hivi: ujilinde, ujilinde na mila na dini. Ujilinde na mila na dini na desturi za asili. Ujilinde na mila na dini na desturi za asili. Nzo fupi ya somo. Tunataka sema hivi: Mungu anatuagiza sisi watoto wake tujue kutambua sauti yake na kujua sheria zake. Tukitii na kushika sheria tutabarikiwa, lakini tukifuata sauti ya miungu na dini na mila na desturi za asili, tutaanguka katika laana mbele ya Mungu. Iko fraze mrefu, siseme mpaka uandike, lakini usikilize. Tunataka kuangalia utofauti kati ya neno la Mungu na mila zetu na desturi zetu. Nataka pale nzo tukazie leo, tuone utofauti kati ya neno la Mungu au Mungu wa kweli na mila zetu na desturi zetu za wazee. Niliwaambia vitu vyenye vinakuwa katika nyumba kwenye tunatoka, mila na mamubuhema bwetu. Mkumbuke vyenye niliwaambia vyenye vinakuwa ndani, sababu mimi nataka kuwarudisha juu ya ibada mbalimbali zenye tunafanyaka na kwenye kulitoka ile laana yenye unakuta inafuata watoto, inatufuata mpaka leo. Katika nyumba ambazo Petro alikuwa anawaza wakijengea Petro na wakijengea Musa na Haruni hema, iko vitu vibaya. Kila kitu chochote chenye tumetengeneza tukitafuta tulete Mungu karibu na sisi au tusikilize sauti ya Mungu kupitia zile nyumba zetu na desturi zetu, ni ibada kwa Masanamu. Mimi nawapatia maexample mbili kidogo kidogo. Mimi nilikomaliaka kwa shangazi yangu nzo mwenye alinichunga nyuma ya vita ya 2000 ya 1964, wakati Pierre Mulele alikuwa ameleta watu walipigana ya vita ya 1964. Nilikimbiaka tukatoka Katwa, nilikuwa deja mu deuxième primaire. Alors nikaenda ikala Masumo kwetu na nzo village yetu ya asili. Alors sasa nilifika kule, shangazi yangu alikuwa ananishangaza. Akitaka kufanya safari, anafunga mzigo, anafunga mzigo, anafunga mzigo. Sasa anamaliza kufunga mzigo, alors anabeba mzigo kumgongo. Na ananituma ataenda pale munjia, ataenda pale. Na ananiita atakuya tena. Na anakuwa alishabeba, na tunakutana naye. Na tukisha kutana at salamu nitakuya siku ya tatu ya tano, niko na siku tatu, tunaenda. Anaenda. Sasa nilikuwa niko nabakia niko najiuliza, nzo nini? Hawezi enda kama haya nituma niende kwanza mbele. Sasa mwisho nikauliza ni nini? Amshangazi yeye kama anakutana na mwanaume nzo atapata baraka. Akikutana na mwanamke basi safari itakuwa imeharibika. Nilikuya vijua apres mama yangu wa kunizala, tukienda kusafari, sisi tukitoka Muhangi kufika Butembo tunapitaka kule Mabambi, alors ni mashamba za mihogo. Alors mu mashamba za mihogo tu wakati muko munaenda hetera hii ndege hii hepanya ya mstari kakitoka tu kupori kanatoka naro kanaenda munjia, naro mama nasema ehe, ati tuende, ati njia iko bie tuende ehe ah. Sasa nilikuwa najiuliza na panya donge ati njia iko bie tuende ehe. Najiuliza sasa panya nayo imetusaidia namna gani tujue ke njia iko bie? Alors kupori tukilima sasa, tuko tunalima, mama alikuwa anachukia chidudu kimoya mubitsule. Sasa muko munalima chikitokea ati uchiuwe chile. Sasa vile vyote nilikuya kuvijua na niko ninasoma Biblia. Sana sasa nilikuwa nauliza sasa mama nzo nini? Ati chile ni chidudu chibaya nafaa kuchiua. Kuko ulu lunini lwengine ulu lwenye lunatobolaka budongo, ulu lupanya lwenye lunaendaka luko lunatia. Lukitokea inchi basi. Sasa ile yote wakati nilijua Mungu ku 1980 nzo nikaanja sasa kuuliza vile vyote na maana yake. Nikakuya tambua ke wazazi wetu nabo balikomala mumila. Alors andika terme mila. Mimi nataka kubaeleza mila nzo kusema nini. Ndiyo, mila ni mafundisho ya asili yasiyo ndani ya vitabu, lakini yanayokuwa mapokezi kwa kuelezeana. Ndiyo, mafundisho ya asili yanayokuwa donc mapokezi. Sasa tunasema mapokezi, donc tunayapokea kutoka tu habari za asili. Ambu kwetu kuko kilima, kwetu habakulake imbwa, mwetu habakulake. Alors unakomala na uko na ile mila, kwa sababu ni mafundisho yenye hayaandikiwe quelque part. Mais ni mafundisho yenye tunatosha kwa mababu, tunakomala nayo. Ndio unakuta ile mila na desturi zake zote tunakuwaka na tuko na yenye tunaita sadiki ya asili. Donc Ni mafundisho yenye tuna hauwezi kujua kama uli, na mimi sana nilikuwa ninaona tena kapanya munjia, mimi nasema nyita basi ni mzuri. Wakiniuliza amu ni mzuri namna gani, nyita mama nzo mwenyewe aliniambia kapanya kakitokea safari iko mzuri. Sasa na mimi nakuuliza, eske kweli ile panya ya mistari mistari inaweza kuacha baraka inakuwa mnjia? Sasa mniambie na nyie vyenye, si kila mtu kona vyake vyenye anajua. Ndiyo? Ha, mie nikianja kumgulu ya goshe basi. Mie niki alors unakuta vitu mingi tuko navyo tunawaza navyo vinatusaidiaka, me ni mafundisho ya mapokezi ambayo yanatoka katika asili ya jamaa, tunavipokea bila kujua. Ukiuliza ile mila katika Biblia, Biblia inasema nini juu ya ile, utasema ha si navyo viko na utakuta viko wanasema ambu bale mbeli. Ndiyo sasa viko na hatari. Kiana mumoya mwetu alikuwa kana probleme ya pepo ya kalisha. Basi anabakia kunyumba, wengine wanaenda kushamba, wakasema mbo basi. Sasa nikasikia baba na iko nasema muende kwa asili, muende muulize. Sasa alienda uliza, wakasema mkimununulia embwa mnanunua na litumo, mnajua mie nzoma tumwe, kununua na litumo, mnanunua muimbwa banatia kama nini? Kengele shonzumbo, ndiyo liluo ule atapona. Baliendaka naye sikujua vyenye balienda fanya, tukakuta alishakuya na imbu na iko na mkuki na ile nini iko muni. Saa alikuya kama balienda fanya naye hii ni semene ile yake ya kusema sema tena ikaisha. Lakini akienda mpori hawezi toka bila nyama. Ndiyo hapa kwenye nilifundisha Jumajana, kuko mwenye naye alisema yeye akitega mtego anakutaka panya tatu na ziko mu mtego moja, panya tatu, akipiga jiwe hendege hitatu. Sasa alikuwa anajiuliza nzo nini, lakini wakamwambia weye nzo mule mberi wa jamaa. Probleme yetu ni nini? Probleme yetu ni kujua namna gani nitatofautisha mafundisho ya asili na kujua ya kwamba ngumbe nilishaka anguka katika mitego ya kuamini vitu vya asili bila kujua. Nzo kwenye unakuta ile yenye nilibaambia jana, na mtoto kugonjwa watakuambia ile ni petit probleme, peleka kwanza mtoto kunyumba, uende sokulu anajua vyenye watafanya. Hata ukatale useme hawatachanja mtoto yangu, utasikia mkubwa wa jamaa na iko anasema weka mwali anaka hapa wenzo utaacha watoto yetu bakwe bana nini, ulikuya humu huko na naruna basi sibalisha sema. Na unakuta mara moya probleme za asili na mafundisho nono na kuabudu miungu ni vitu vinajitransmettre de generation à generation bila kujua ya kwamba ngumbe tulishaka anguka. Alors unakuta mtu iko ndani ya kanisa anaamini sababu alishakapata ubatizo, lakini pia anasadiki na vile vyenye banamwambiaka. Alors mu français nzo yenyewe wanaita syncrétisme. Syncrétisme ni kuchanga, uchiandike hata mkiswahili, andika uti ni mzuri, itakuwa andika tu mkiswahili yako syncrétisme, uandike. Alors mimi naieleza, andika mubuku yako syncrétisme ni kusema nini, andika kwa msama na kueleza nayo. Meba naandika S Y N Syncrétisme ni S Y N C R. Alors unaendelea. Syncrétisme ni nini? Mimi naieleza kusudi msikie. Syncrétisme ni kuchanga imani ya Kristo ya Mungu na sadiki za asili. Donc tunachanga, unaamini Mungu lakini tena unaamini na asili. Alors shida yote ni pale, na chenye Mungu anakasirika kwetu ni pale. Tunakuwa wenye tunaamini kwamba Mungu mmoja iko, lakini tena ninasadiki ya kwamba sokulu akinitemea komate nzo nitazala. Sawa? Wakinichanja nzo hii mulonge itaishi. Ehe. Nari uko Mkristo na uko kwa machanjo. Nari uulize mwenye iko pembeni yako, ile machanjo ilikufika kwa namna gani na huko, sababu biko hapa penye biko. Sasa umuulize sasa machanjo yako viliendakaje? Inaweza kutokuwa machanjo, lakini inaweza kuwa ni sadiki zenye uko nazo ya kwamba vitu vyangu haviwezi kuendelea kama mwetu si yabeba kwa ile mote yenye iko mwetu. Ni syncrétisme. Donc unaamini Mungu lakini unaamini na hevetu. Unasadiki Mungu yuko lakini unasadiki na nguvu za vitu. Alors ile syncrétisme ni uadui kwa imani yetu na Mungu anakasirika. Nzo text ilisema hivi: kwa nini mumefanya neno la Mungu bure kwa desturi na mila zenu? Neno la Mungu halina tena nguvu. Tunaamini Mungu lakini tunaamini pia asili. Alors Mungu hapendezwi na ile. Au ni Mungu au ni asili. Na utakuta tu mtu iko nasema ile maombi yenyewe niliwaambia ya kule yulu. Mzee wa kanisa iko na chumba chake cha maombi, ndio, lakini moto haizimikake mule. Mlikuwa na muko na bulo. Aloro mama mumoya mkanisa letu alienda kakula akamfuata, ndi ndugu yangu ni mzee wa kanisa, lakini na mimi naenda naye mchumba cha maombi. Banaenda. Sasa anafika mchumba cha maombi anasema dada yangu, Mungu anajuaka na wale mberi. Na sasa akafanya tuombe. Biblia iko nayo. Ile nayo tungeiongeza. Kusyncrétisme ni kujua na kutumia Biblia, lakini na tuko na vitu vingine vyenye navyo tunaongeza kwa Biblia. Nayo ni sehemu ya syncrétisme. Donc ni Biblia pamoja na donge nyongezo ya sadiki zetu ya vitu vyetu. Na utakuta mtu iko na Biblia na iko na mafuta. Ambu hii mafuta si tu wanapendaka mafuta ya olive. Garso yangu mmoja naye wanamuita Fine, nikasema ndikweta mifine. Eyo, alors sasa mimi namwambia, na ndio mtu akisha kamata kakitu. Hata umwambie kama alikatoshaka, neno nilikostate Fine alikatoshaka. Mnisamee kama mko watu ya ngambo ya Bukavu, watu ya Bukavu wanapendaka vitu sawa hivi. Mnajua tuko na wakati yenye tunataka kufundisha kila watu na desturi za kwabo. Sawa? Bukavu watu nabo ba maombi na vyumba vya maombi. Mmoja alishaka afika kukanisa na niko Bugabo. Yenzo alikuwa ambaye atafanya hii semene na iko nafundisha Bugabo. Na Yenzo alikuwa anashinda na baumbaji. Sana nataka anja, unasikia tena roho anakuja. Na unasikia Nero wenyewe banamzunguka amtana tusikilize ero bujumbe bunataka kuyende Mungu wangu. Ibwa, na kuhuruta mchikuba sasa uko pale nzo roho atatokea mwile kuhuruta. Manake tuko na probleme yenye iko sérieux. Wakati maandiko yanasema kwa nini neno langu mmelifanya kuwa bure? Maisha yetu tunaonekana kama tulisheka amini Mungu, lakini yenyewe inaonekana wazi ni kwamba ni imani ya zamani ya wababu yenye sasa tunakuwa nayo ndani ya kanisa. Yesu tuko naye kwa midomo tu. Chenye kinatuchukua, chenye kinafanya application ya matendo yetu ya imani ni sadiki ya zamani. Na unakuta tu mtu, nilikuwa na shangazi mumoya. Nikishajua Mungu sasa nzo nilikasirika. Tu ukienda muona mate mate mate, karibu mtoto. Kuna migoto. Sasa mbona haubrosaka na kinywa? Hii mate yako. Mchafu yapata hivi. Nzo nini? Hapana. Badi tuache kuintimide batoto. Tusaidiane ili tujue ya kwamba kupiganisha imani ya asili inatuomba tusome na tuwe uangalifu sana. Vitu vya asili ndivyo vyenye kuwa na nguvu katika pratique yetu ya Ukristo ya kila siku kuliko imani ndani ya Yesu. Sababu ya kutokusoma. Mena ingine mnisamee hata kama jana nilikuwa sawa mena tomboka kidogo. Mnajua sasa mtanizoea mtajua ile. Mimi niko mtombochi. Mimi balisema mbu ni jina yangu ya Matumo. Sasa nilijua ngumbe na kila jina inafaa kuidelivrer. Baba yangu Matumo, Matumo Sokolo. Nzo nini? Na ingine Mulere. Sasa nyama moja ya kabambi ilitokaka mpori ikakuya sumbua watu muhangi. Baheye bote bawindaji bote bakatoka koherongo na biko bana winda ile nyama. Nilishangalaka siku moja ilifanyaka siku mbili na haiya kufa. Watu banalamuka tena kesho, ambu ililala wapi? Ambo bo tuende tutalamukia tena kwa hiyo kesho. Sasa baba yangu nzo mwenye alikuwa wa kwanza wa kutia mkwayo mkuki. Mjournée zote mbili ilipita mubaraza chaganda wanaume na biko mule. Kila mtu alienda jitupa kule. Alors wawindaji wote wa eneo walifuata nyama moja. Sasa sa papale yeua nzone ka comprendre. Ni nini? Nzoni kasikia wakienda tu kwa uwindaji. Ndiyo, hakuna mtu mwingine mwenye atafanya ile rehase nyami donge kukua wa kwanza. Nzoni ka comprendre nyeta ni kusema tu ile pepo ya uwindaji iko mwitu. Yere veraka butiru wake kuko benye banamuyua. Alikuwa na système kwabo mwabo mulikuwa kilungo. Donge kama mtu anakatika mifupa ataunganisha mifupa. Mimi alikuwa anafanya namna gani? Muasili hapo. Unakuya usilete mgonjwa, usilete mwenye alivunjika. Me unakuya unaeleza. Ambo wapi nzo kulivunjika? Ambo mfupa ya hapa nzo yenyewe katika. Au ya hapa, au ya hapa, au ya hapa. Atasema mulete, muache mgonjwa kule, me mulete kuku. Mkisha leta kuku nikuuliza tu wapi nzo kuna katika. Sawa? Ambo hapa. Atatafuta kuchipupa cha yulu, anatafuta kwa sababu mnajua kinakuwa na parti tatu. Kuko kale ka kidogo kidogo nzo hapa. Kapili na chenye kinaji. Atakata tu pale kwenye walisema kuna katika. Sasa msikii, saa anakata mgonjwa kwenye iko anayama. Aye! Après anakamata ile ile mifupa anairudisha. Saa anairudisha, mnafika kunyumba na mtu alishapona.
Si mnaona zile nguvu ni za mizimu ya asili. Alipomjua Mungu akaanza kuwa naombea watu, me akatambua ke watakuwa wanawaza zile zile nguvu za mwabo. Akaambia Mungu, mimi nakatala, sipendi tena nikuwe ninaendelea kufanya chilungo na niko mkanisa, nimepokea Yesu, mimi naviacha. Kuko wenyewe wanatumia asili yao mu vyumba vya maombi, hamutajua. Munawaza amekusaidia, umezala, umepata kenyu na kuyatafuta, iko tu na Biblia, lakini asili ya jamaa nzo yenye inatumika mchumba. Alafu tujiazari. Lazima sasa tujue namna gani nitajua utofauti ya kwamba hanimo tena ndani ya nguvu za asili, lakini hapa ninatumika na nguvu ya damu ya Yesu. Hapa situmike tena na uwezo ya wale mberi bwa mwetu. Cha kwanza udelivre, nitasema sasa kwa ile apartire ya kesho, kujenga mazabahu ya Kristo katika jamaa. Nzo somo letu yenye tutaanja kesho. Namna gani nitajenga sasa mazabahu ya Kristo, nitajenga imani ya kweli ndani ya jamaa, ili nijue ya kwamba tumetoka kwa mambo ya asili, sichange vitu, lakini niko ndani ya Yesu na ninajua ya kwamba imani yangu iko juu ya msingi. Haleluya. Kwa hivi tunapojiandaa kwa kusema Mungu utusaidie ili tusiabudu miungu ya mababu, tusiabudu. Mutire attention, nzo kwenye mimi nataka konglire leo. Hizi nguvu za asili ni nguvu ambazo unapoona vyenyewe vinafanyika, ndio tunaita miujiza ya shetani katika ulimwengu wa giza, miujiza yake. Ndiyo katika asili yetu. Baba siku moja alinishangazaka, nikamuuliza biko namna gani? Ati zamani watu walikuwa wanafanya luiza, donge kutengeneza machuma luiza, kutengeneza majembe, ndiyo kutengeneza mipanga ya zamani. Alafu sasa baba walikuwa pia na nguvu ingine. Wakati mnajua zamani watu walikuwa wanapelekeana chakula, unabeba vitunga vya maharagi vya nini kwa rafiki yako, apre siku fulani anakupatia mbuzi. Mnajua commerce na vitu vya zamani ilikuwa ni troke, kuishi vitu kwa vitu. Alora anasema babo kwa kutafuta majembe walikuwa wanaenda kata vimayani vya mkohwa. Sawa? Nyeba nini? Mkohwa nzo muti gani? Iko mwenye anaweza kuijua. Sawa, hii mayani, hii muti. Alors munajaza sake na mko mnatia mo vimayani. Wakishaenda pita kwenye kuko buhima yabo, mnatoka kule zote zilishageuka jembe. Ndiyo. Ndiyo. Mnajua probleme yetu ni nini? Probleme yetu ni kusema hivi vyenye mko mnakatala. Mnajua vile nzo kwenye kuko vita. Mkuye tubaoneshe vyenye vinafanyika. Mnawaza wakati maimai anasema bo nisha kunywa mai sasa mupige. Banapiga paka kaka. Masasiko yanamwangukako sawa maharagi. Yenye taacha asisadiki ya kwamba Mungu wa asili na iko na nguvu ni nini? Lakini sasa kumtosha muile imani kujua ya kwamba atasio siku bali kuchanja, kuna nguvu za mashetani ambazo zilishajiincorpore mu mwili yako. Aloro zile nguvu zisikudanganye, unasema tulishapata sasa nguvu. Me ni nguvu gani? Ilitoka wapi? Probleme yote ni pale. Donge tujue ya kwamba kazi ya shetani ni kutudanganya. Ndiyo, akikamata vitu vya Mungu aloro anajiaproprie navyo, na nzo yenyewe wanaita muulimwengu ya dini le satanisme. Donc Dini ya kimashetani. Satanisme ni uwezo ule yenye inaacha watu wanaamini asili sababu ya miujiza yenye wanaona katika ulimwengu wa giza. Aloro inakuwa mara moja vitu vya kuabudu na kuvikubali. Na sasa unataka tosha mtu kumutu, unasema achana na vile. Ati nye hamuyaonaka kuya kwanza. Na we saba nakupeleka, na we unaenda sababu ulienda hauna Yesu, na we unaenda tengerwa yote. Na mimi nashangala kumbe ni kweli. Basi na unakuwa na wewe umeanguka katika mtego. Haleluya. Alafu Biblia inaposema tujilinde, kwa sababu watu walipokuwa wamemjua Mungu walikatala kumwabudu kuwa Mungu, wakaabudu viumbe, sawa, kwa sababu hawakupenda kweli ya Mungu iwatawale. Alors sababu ya ile tujilinde, na kila mtu ajiangalie hatari yenye tutakuwa tumeanguka ndani mwake ni wakati tunasadiki nguvu za maasili, na tunapokuwa tumeziona zile nguvu kutoka kwa Mungu, kutoka kwa asili, ili turudi kwa Mungu, inakuwa nguvu kwa mtu. Alors nzo kwa kukufundisha inafaa unaanza kuombea jamaa lako. Alors hapa ninataka sema tunaanza maombi. Maombi yetu, mnaona ile karatasi ya kwanza yenyewe nilibapatia, ile ya mrefu. Sababu kesho mimi nabapatia karatasi ya pili. Ile karatasi ya mrefu yenyewe nilibapatia kwenye tulionyesha ya kwamba sisi sote tunazaliwa katika kizazi. Pale kwenye tulitia mviringo na baba na mama na iko pale. Alors roho zote zenye ziko pale, mliona tulikuwa tuko tunatia pwe katika roho zote. Ndio yenye tunaita zambi ya asili. Mnisamehe kama nilitumia terme ya kusema walozi ninyi msiyesoma Biblia. Iko terme ya kusema, mnisamehe, sieleze kwa kuijustifie, lakini Biblia inasema mtu wa asili hawezi kupokea maneno ya Mungu kwa sababu anakuwa akingali katika tabia ya kizalikio aliyozaliwa ndani yake. Alafu Yesu akaambia sharti mtu azaliwe mara ya ngapi? Sababu usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Macho yako yanakuwa na iko yanafungana. Saa niliokokaka, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuambia mama, nyete mama, na wewe ulikuwa unasema utepanya iko baraka kusafari. Neru ukikuta vehanerero ni vya mingi mkila jamaa. Alors vile vehanerero nzo vyenye tutaenda piganisha katika mafundisho ya kusema tunaomba ukombozi wangu na wa jamaa yangu kikamilifu. Alafu lazima turudie kwa Mungu aliye hai. Cha kwanza ni kukiri ya kwamba na mimi nilikuwa mwenye dhambi sawa wengine. Nilisadiki mila na desturi zetu, nilikuwa niko ninawaza niko na Mungu, lakini nilikuwa ninaamini pia vitu vya zamani. Kwa msa, Mungu atusaidie. Mnaona ni somo zenye zinaenda etape par etape. Alafu kesho sasa nzo tutaanza. Sasa mnisikilize deja. Sasa mnaona mlikuwa mko mnaleta watoto hapa. Sawa? Wanaita hii sana panda. Tunasema mkuye kwa mazaa. Sasa sasa walitoka kule. Tunabaleta kwa mazabahu ya Bwana na walizaliwa mu mazabahu ya namna gani? Aloro inafaa tujue kujua namna gani nitatosha watoto wangu na jamaa yangu kwa mazabahu ya asili, nijue na kumwambia kama ukingali mwasherati, mulevi, sababu vile vitu vyote. Kesho ni hii, kwa nini mimi niko baba Mkristo? Ndiyo, bibi yangu ni Mkristo, lakini tunazala mlevi. Utaeleza ile namna gani? Biblia inasema haujui ya kwamba ule mtoto iko na sokulu yake mwenye alikuwa anaingia mubuhima na lutei iko nalo. Alors damu ya bosokulu iko ndani. Hata wewe umeokoka, lakini utamkuta mlevi mlevi. Unajiuliza, mbona mie sikukunywaka? Iko na damu ya sokulu na asili yao ingali katika mwili wake. Alors inafaa kumuombea na kusema ninaomba mtoto wangu angepokea Kristo na kujua valere ya damu ya Yesu, ndipo atajua ya kwamba ushindi wa tamaa ya pombe na nini kuna njia, na ile njia ni damu ya Yesu ambayo itatusaidia ili tubomole asili na kujenga sasa mazabahu mapya.
Na ile mazabahu sio njia ingine, ni damu ya Yesu Kristo na msalaba wake. Alafu tunajenga jamaa yote na wote wenyewe wataendelea na yale mafundisho, tutaendelea kuwaonya tuseme tutoke mubile vitu, havitatusaidia kwa kitu chochote, ni udanganyifu ya shetani. Haleluya. Msimame tuombe basi, nzoni warudishie tena uongozi. Tumesoma maneno madogo madogo, msisahau syncretisme. Ndiyo, muwe mujue ya kwamba ile nilipenda tuikazie leo ili tujue ya kwamba kuchanga changa. Zo unakuta tu mtu anaamini watu ya Ijwi babo, kama mtoto hayachanjiwa mumasanga njia hata komala, kwa sababu kuko ugonjwa ya ndege, ugonjwa ya ambu ya nini? Ehe, ambu ugonjwa ya aloro batoto bote babebe Ijwi ni machanjo na banaendaka bachanjia mumasanga njia. Kila mama anajua ya kwamba hii ugonjwa ya ndege kama si ya protéger mtoto yangu. Aloro sasa tunabafundishaka tunasema yeyote aliyekwisha kutosha damu mu mtoto yake kumchanja, basi iko na probleme na wanaogopa, wanasema mbona bosokuru na nzo desturi ya kwetu. Na msewaze vyenye tuko navyo tangu miaka na miaka vilishaka kuwa justifie sababu ni vya kwetu. Vikingali na probleme na hukumu ya Mungu, kutokujua Mungu na kutokujua Biblia. Tuinue mikono yetu tunaomba tena. Tuseme, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umetuagiza tusiharibu sheria yako na desturi zetu na mila zetu. Utuwezeshe kujua wewe ni Mungu na miungu ya wazazi sio miungu, ni asili bure. Shetani anaweza kujitukuza kwa miujiza yake, lakini sisi tunajua damu ya Yesu pekee, msalaba wa Yesu Kristo pekee ndiyo uzima wetu. Unisaidie kuondosha sadiki kwa desturi, kwa mila na mafundisho ya asili, niambatane na neno lako tu. Asante kunifundisha. Bariki neno lako na ubariki moyo wangu kwa jina la Yesu. Amina. Mungu atubariki. Tukae.
Asante kwa neno.